Teso community will now be able to access the Bible in their local language following the translation by the Bible Society of Kenya. The clergy says the move is aimed at ensuring the gospel reaches everyone, especially those who are unable to read it in either English or Swahili.
The translation of the Bible into Teso signifies a new dawn for the community, especially the elderly who are unable to understand either English or Kiswahili. The community has now been urged to read the Bible and even attend church services following the new milestone.
Na nimefuatilia msomaji ambaye amesoma andiko la leo katika Biblia hii, imeingiza katika lugha rahisi. Natumaini kwamba kila mmoja atasikia na ataelewa, na ikizidi kusoma kila siku watu wetu hivyo. Kwa hivyo sasa hakutakuwa na mtu kwamba sijaelewa, sijasikia na sijui kwa nini nimesema kule kanisani. Na wasomaji wetu pia akielewa kuisoma, sasa watu wetu wataelewa. Jambo la pili ambalo naona kwamba ni changamoto kwamba watu wetu sasa wenyewe washuke chini, wapende lugha yao, wachukue Biblia hii waisome.
The Bible Society of Kenya says some of the challenges in the translation exercise included identifying a common name for God in Teso, hence settled on Akuj. Meanwhile, the clergy have welcomed the renewed war on COVID-19, pledging to support the new mitigation measures announced on Friday.
Kweli ni kwamba hatua hizo zitazuia kwa kiwango kikubwa. Tusipoweka hizo hatua, tutajiweka katika hatari, kwa sababu ijulikane ya kwamba hospitali zile zinatibu magonjwa hayo, zile zina vifaa vya oxygen na vifaa vingine ICU kule Nairobi, vyote vimejaa.
Nancy Okware, Channel 1 News.